Baada ya tendo hilo la kumwekea mikono, askofu mteule atawekewa juu ya kichwa chake kitabu cha Injili kilichofunuliwa ambacho kitashikwa na mashemasi wawili, mmoja upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto. Kisha hapo sala ya kumweka wakfu itasaliwa.
E Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa huruma na Mungu wa faraja zote, wewe unakaa juu ya na kuwatazama wanyonge, nawe unavijua vyote kabla havijazaliwa bado. Wewe ambaye kwa neno la neema yako ulilipatia kanisa lako kanuni zako, wewe uliyeteua tangu awali kizazi cha waadilifu kuanzia Abrahamu, nawe uliweka viongozi na makuhani, wala hukuacha patakatifu pako pasiwe na huduma. Tangu mwanzo wa ulimwengu ulipenda kutukuzwa katika wale uliowachagua. Na sasa umiminie huyu mtumishi wako nguvu ile itokayo kwako, yaani Roho wa utawala uliyempa mwanao mpenzi Yesu Kristo, naye akawapa mitume watakatifu Roho huyo, na ndiye waliosimika kanisa kila mahali, pawe makao yako matakatifu kwa utukufu na heshima isiyo na mwisho wa jina lako. Baba, ujuaye mioyo ya watu, umjalie huyu mtumishi wako uliyemteua kuwa askofu aweze kulichunga kundi lako takatifu na kuutimiza pasipo lawama utume wa ukuhani mkuu. Akutumikie usiku na mchana, ili aufanye uso wako uwe radhi daima kwetu sisi, na akutolee vipaji vya kanisa lako takatifu. Kwa nguvu ya Roho ya ukuhani mkuu, umjalie uwezo wa kuondolea dhambi kama ulivyoamuru. Apange huduma katika kanisa kadiri ya mapenzi yako, na kukifungua kila kifungo kwa mamlaka uliowapa mitume. Akupendeze kwa upole na usafi wa moyo, akutoleapo dhabihu itoayo harufu nzuri kwa jina la mwanao Yesu Kristo, ambaye kwa njia yake wapata utukufu na nguvu na heshima pamoja na Roho Mtakatifu katika kanisa takatifu na milele.
Sasa huyu tayari ni askofu mpya wa jimbo la Lindi.